Mchambuzi wa michezo na mwanahabari kutokea pale kituo cha michezo Wasafi, hapa namzungumzia Edo Kumwembe, ametanabaisha, amezungumza mengi kuhusiana na ubora walionao Young Africans na of course kitu ambacho pengine kinawasaidia hasa katika misimu hii miwili ambayo wamekuwa wakifanya vizuri, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia ni swala zima la leadership, uongozi. Uongozi wa klabu ya Yanga uko stable, uko imara na of course viongozi wa vijana wanafanya kazi kwa ufanisi, wanafanya kazi kwa weledi na ni kitu ambacho kinawasaidia sana kwa namna moja ama nyingine kuweza kuitengeneza timu ambayo inafanya vizuri na kuwa na matokeo positive tangia tu Engineer Hersi Said alipoweza kuichukua klabu ya Yanga. Unaona kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuongoza ya kitimu, mabadiliko makubwa ambayo yanachagizwa pia na shauku ama desire ya viongozi wadogo kuweza kufanya vizuri zaidi katika soka la Afrika. Naam, na pasi na shaka amefanikiwa kwa kiasi fulani kuitangaza Young Africans, lakini pia kujitangaza wao wenyewe kwamba wanaweza kufanya kitu. Watoto wadogo wamethibitisha hilo. Tunazungumzia uwepo wa Arafat Haji na wakurugenzi wengine na bodi ya uendeshaji wa klabu hiyo, yanazungumzia of course wakina Alex Ngai wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri, na hiki ni kitu ambacho pengine kinawapa jeuri wa viongozi wa Yanga kuweza kusimama mbele za watu na kuzungumza vitu na kusikilizwa kwa hali ya umakini na kuaminiwa pengine tena kwenye uchaguzi ujao ambao utakuwa unafanyika miaka 2 ijayo, basi inawezekana pia wakapewa nafasi ya kuiongoza Young Africans. Naam, huyo ni Edo Kumwembe anaendelea kuzungumza mengi juu ya namna ambavyo yeye anafikiri itakuwa ni vizuri zaidi na kitu gani pengine kiongezewe ili Yanga iweze kuwa bora zaidi. Moja kati ya kitu ambacho ana propose kiongezewe ni swala la bajeti, yani kiasi cha fedha katika swala la usajili wa wachezaji kinatakiwa kiongezewe, na hiki ni kitu ambacho amekuwa akikililia na akikizungumzia kwa muda mrefu sana. Kunatakiwa kuwepo na sasa na competition kubwa ya wao na vilabu vingine vya kule hususan Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini, pengine kuwepo na bahati katika kusajili wachezaji wazuri, na hichi ni kitu ambacho kinatushinda pia, na lakini kutokana na uchumi wa vilabu vyetu bado havijawa vizuri, havijawa na economy nzuri, economic stability bado haiko vizuri. Lakini nashauri kama kuna uwezekano basi viongozi hao watengeneze mikakati mizuri, watengeneze streams ama mirija ya fedha ili klabu ziingize fedha za kutosha na wapate kusajili wachezaji ambao watakuwa ni bora, ambao watakuja kushinda maybe kombe au kombe lolote kubwa labda la ndani, I mean kombe lolote kubwa la Afrika, nazungumzia Champions League ama pengine CAF Confederation Cup, na ni kombe ambalo kama ikitokea timu fulani inashinda basi itakuwa ni vizuri sana. Hayo ni baadhi ya vitu, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Edo Kumwembe amekuwa akizungumza katika mahojiano yake aliyoyafanya pale Wasafi Media, na hapana shaka ni mawazo mazuri ambayo yanalenga kujenga timu, kujenga of course mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini anazungumzia zaidi upande wa klabu ya Yanga, yale ambayo wanapaswa kuyafanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba.